Lakini Zuri, ulituacha sehemu ambayo ni kama jangwani, hakuna msaada, ila naamini nitaondoka katika huu msitu.
Sawa, ngoje tuone. Nyinyi mnajifanya wabishi, pia ni wakaidi. Tutaonana.
Mi katika maono niliona ni hapa.
Una uhakika na unachokizungumza?
Ndiyo.
Uwezo wangu wa kuona unaniambia hapa hakuna kitu chochote. Naomba nipeleke sehemu sahihi.
Hapana, mi nimeona hapa.
Unataka kucheza na akili yangu? Unataka kucheza na akili yangu? Naomba nipeleke mahali sahihi, na usiponipeleka nitakuangamiza hapa hapa. Ongoza njia.
Najua nini ulichokifata kwangu. Wewe umetumwa na Bwero. Sasa kwa taarifa yako, huwezi kufanikisha kwa chochote kile.
Hapa sijaja kufata mapenzi, nimekuja kufata magic power. Nadhani waliokuwa nakufuata wanakuchekea chekea.
Nisikilize, sio wewe haumjeta kumi aliyokutuma wewe naye katumwa.
Sasa kwa taarifa yako, kama una nguvu yoyote au uwezo wote, tuonesheni karama.
Mtume, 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 mtume.
Karibu kwa neema yangu mweupe. Wewe ulikuwa unatamba duniani, basi tamba na huko. Umeingia kwenye msitu wa Kibwengo, hautaweza toka wala hautaweza kuchomoka.
Sawa, hata kama nimeingia kwenye himaya yenu, lakini na imani Zuri atakuja kunisaidia na ataniokoa mimi na nitatoka salama kabisa humu ndani. Wewe mwenyewe hutoamini macho yako. Nisikilize mimi.
Nadhani hujanisahau na nikumbuka, na kazi zangu nazikumbuka vizuri, na hakuna mwanadamu anaweza kushindana na mimi, na siku zote mwanadamu akishindana na mimi, basi zawadi yake ni kifo. Kitu kingine, ninamhitaji Ana.
Hebu nisikilize. Pete si unayo wewe? Na cheni si unayo wewe? Na Ana tena unataka kutoka kwangu mimi? Baba, hivi una wazazi kweli wewe?
Sio Ana tu, wala sio huyo Zuri, hata wewe nataka maisha yako.
Hadi mimi we baba we?
Ila kwa sasa nitakuacha uteseke.
Hichi kijumba mbona kama nilichokiona kwenye pete. Ina maana hii ndio himaya ya asili ya Zuri binti Nyoka, na anachokitafuta yule kiumbe kipo humu. Inawezekana.
Tena.
Kidi, kumbe Zuri ni nyoka. Nimeshuhudia kwa macho yangu akibadilika kuwa nyoka na kuwa binadamu. Hii inawezekanaje binadamu kuwa nyoka? Ina maana wewe ulikuwa unajua eti?
Ana, hayo yote umetaka wewe. Nilikwambia tubaki pale pale, lakini wewe ukakimbia ukaenda kukutana nacho ulichokutana nacho. Kweli Zuri ni nyoka, na mara nyingi sana anabadilika kuwa nyoka. Mimi nafahamu vizuri sana, ila huo sio mpango. Mpango hapa tujadili tunatoka vipi kwenye hii maya kabla haijaangamia na sisi kuangamia tupo humu humu. Ila nimepata wazo.
Tumtafute kakake na Selina, ndo atatusaidia kutoka kwenye hii maya yao ya ZURI binti Nyoka.
Sasa tutampataje? Mtu mwenyewe anapotea potea kama upepo.
Hiyo nao ndo shida sasa. Nimepata wazo jingine. Unakumbuka mara mwisho tulipomuona kakake Selina kwenye ule mwembe? Twende pale pale na imani tutamuona tena na pale.
Sawa, twende.
Haya, tuondoke.
ZURI binti nyoka, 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 ZURI binti nyoka. Kuna muda huruma inapoza na kuna muda tawema unapoza, kubeba msalaba ambao
Hampaswi kuambatana hata kidogo. Mmeletwa humu kwa ajili ya kuteseka tu. Mnagandana gandana kama kupe, si ndio?
Kiongozi, kazi imekuwa ngumu, maana ZURI amekuwa na nguvu kunizidi na tayari ameshaipata magic power aliyokuwa anatumia baba yake.
Sawa. Kwa tumeshajua uwezo wa nguvu zake na tumeshajua mahali ilipo sehemu ya siri, basi ni wakati wa kwenda kuiteketeza. Ni wakati wa kwenda kuiteketeza sehemu ya siri ya ZURI binti Nyoka.
Binti nyoka, mama ZURI binti nyoka, ZURI binti nyoka.
So kawaida, ila shida moyo wangu anaundadisha. Nampenda kwa dhati naye hanitaki, yule ananipenda na mimi simtaki. Maumivu ya moyo najua mimi, yeye wa kusini wa kaskazini, kanipenda kumbe kanipenda jini. Siwezi kuwa naye.